Wapenzi watazamaji, mojawapo ya sababu ambazo zilifanya Wakenya kukataa serikali ya broad based ambayo iliweza kuundwa naye Rais William Ruto wakishirikiana na Raila Amolo Odinga ni kwa sababu serikali ile ya broad based government iliweza kuundwa baada ya maandamano ya Gen Z. Lengo lao kubwa lilikuwa ni kuweza kuzima maandamano ya Gen Z ambayo yalikuwa yamemfinya William Ruto kuelekea kwa kona. Na Gen Z walikuwa wanahitaji mambo mengi yaweze kufanyika. Na ukiona mambo ambayo Gen Z walikuwa wanahitaji ni mambo ambayo endapo yangetekelezwa, tuweke ubinafsi kando wa serikali ya broad based government, Kenya yetu ingenyooka. Tumalize ufisadi, tuache kukopa, tuache matumizi mabaya ya kihela, tuache ushuru mwingi, tuunde vijana kwa Gen Z, yaani tuunde ajira kwa vijana wa Kenya pamoja na mambo mengine. Tuache ukabila pamoja na mambo mengine. Lakini ukiweza kuangalia swala kama vile ukabila katika hii serikali ya broad based government ndio limeweza kukithiri, mahala ambapo William Ruto anataka kuunite all the tribes against one tribe. Huu ni ukabila. So ladies and gentlemen, kipindi chochote ambacho Gen Z pamoja na Wakenya watasikia kwamba kuna kutoelewana ndani ya serikali ya broad based government, huwa Wakenya wanafurahi sana. Kama sasa hivi, let me tell you like this, na unapaswa kuweza kunisikiliza because mimi huwa ninakuwa na reliable sources kabla ya wewe kupata. Unapaswa kuweza kunisikiliza. According to the reliable sources zinasema kwamba Raila Odinga bado yupo upande wa Dubai. Na katika ule ama ile ziara yake upande wa Dubai ambayo waliweza kuandamana na Simba Arati, Hassan Ali Joho pamoja na wengine, waliweza kuelewana mambo kadhaa. Na mojawapo ya mambo ambayo Raila Odinga umeweza kuelewana na akina Simba Arati ni kwamba Raila Odinga has secretly vowed to meet Rigathi Gachagua if Ruto fails to honor their pre-AU election agreements of giving him more positions should he lose that seat. Nasikia Raila Odinga ameweza kufichua kwamba kipindi ambapo ule uchaguzi wa African Union ulikuwa unakaribia, kabla hawajaweza kwenda pale, waliweza kuketi chini wakaelewana na Rais Ruto kwamba endapo atashinda hatahitaji viti kutoka ndani ya serikali. Hiyo itakuwa ni angalau wameweza kumpatia kazi, kwa sababu serikali ya Bwana Ruto ndio ilikuwa inamsponsor. Wakaelewana kwamba endapo Raila Odinga ataanguka, William Ruto akitaka uungwaji mkono wa mwaka 2027 lazima aweze kumuongezea Raila Odinga na mrengo wake wa ODM pamoja na Azimio viti ndani ya mrengo wao, ili waweze kutumia vile viti kuambia maeneo yao kumpigia William Ruto kura mwaka 2027, yaani waweze kumuendorse. Nao inaonekana kwamba baada ya Raila Odinga kulose, kupoteza kiti cha African Union, William Ruto amekataa kutekeleza yale ambayo walielewana. Walikuwa wameelewana kwamba Raila Odinga endapo atapoteza, Raila atapewa kiti cha spika wa bunge la kitaifa, Moses Masika Wetangula aweza kutolewa, Otiende Amollo aingie pale. Namba 2, waliweza kuelewana kwamba kiti cha naibu rais chake Kithure Kindiki ataondolewa, gavana wa kaunti Homa Bay Gladys Wanga apelekwe awe deputy president wa taifa letu la Kenya, wakiwa wanazidi kupasha misuli kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027 ili kumpigia William Ruto kampeni aweze kuchaguliwa kwa duru ya pili. Sasa na vile vile wakasema kwamba wanataka kiti kingine cha waziri. Endapo Rais William Ruto atashindwa kutekeleza hayo, kwa sababu as we speak Rais William Ruto amekataa katakata kuachilia kiti cha naibu rais. Amesema kwamba kama ni kiti cha spika wewe chukua, kama ni kiti cha waziri mmoja nitakupea, lakini kiti cha naibu rais ngo, hakuna kupeana. So katika hafla ambayo Raila Odinga na wenzake kama vile Simba Arati wanazidi kufanya upande wa Dubai, wameelewana kwamba endapo William Ruto atashindwa kutimiza yale ambayo wamemwagiza, wataenda wapatane na Wamunyoro. Wamunyoro ni Rigathi Gachagua, ili waweze kupanga siasa za mwaka 2027. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Tayari kuna gazeti moja hapa nchini Kenya niliweza kusoma siku ya Jumapili, liliweza kuripoti kwamba ODM wamepanga kuweza kupatana na Kalonzo Musyoka ili kuweza kujiandaa kwa minajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Gazeti hili liliweza kusema kwamba ODM leader is scheduled to meet Wiper Party's Kalonzo Musyoka tomorrow for a discussion on the way forward. This even as his backyard is warning Ruto that they are ready to go back to the streets. ODM wanataka kupatana na Kalonzo Musyoka, na reliable sources zinasema kwamba Raila Odinga vile vile ameweza kuhapa atapatana na Kalonzo, yani na Rigathi Gachagua upande wa Wamunyoro. Secretly watapatana, lakini hawatapiga picha. Maybe kama watapiga picha well and good, lakini secretly watapatana na Rigathi Gachagua. What do you think Rigathi Gachagua na Raila Odinga wakipatana watazungumza nini? Si ni siasa za mwaka 2027? Tuliona kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kupoteza kiti cha African Union, Rigathi Gachagua aliweza kujitokeza akachapisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba tunamkaribisha Raila Odinga nyumbani. Hakuweza kushindwa, ila aliweza kuibuka mshindi kwa kukaa nambari 2. Tunakukaribisha nyumbani ukuje usaidie Wakenya waweze kulikomboa taifa lao. Njoo nyumbani utusaidie kupigana na ufisadi. Ishara kwamba Rigathi Gachagua aliweza kunyoosha mikono kumkaribisha Raila Odinga nyumbani akuje wapige na yeye vita vya kumaliza ufisadi, ukabila, vya kumaliza uongozi mbovu katika taifa letu la Kenya. Na inaonekana kwamba Raila Odinga aliweza kutilia maanani hilo. Ataweza kuandaa mkutano hivi karibuni na Rigathi Gachagua. In politics, you cannot predict anything. Nani alikuwa anajua eti kwamba Raila Odinga watafanya kazi na William Ruto kwa muda? Ukitaka kujua kwamba Rigathi Gachagua yuko njiani na yeye kumvuta Raila Odinga kuja upande wake, tangia Rigathi Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, umewahi sikia Rigathi Gachagua akimshambulia Raila Odinga? Tusemezane tu kweli. You know, I saw some people accusing me that I'm biased. Mimi sitetei mtu yeyote. Mimi niliwaambia kwamba nimesupport Raila Odinga for 10 good years. Nimempigia kura Raila Odinga for 10 good years.
Lakini ile siku ambayo Raila aliamua kuingia ndani ya serikali, nimwambia baba, wewe nenda wewe peke yako. Ukifika pale ukikuta pale ni bapaya, utakuja tu nipate mimi niko hapa. So maybe walikuwa wanataka Raila Odinga akiingia kwa serikali na mimi nianze kuimba Kasongo tosha. Mimi I'm not biased bana. I'm here to check the government. We have what we call checks and balances. Now, I'm checking the government. Kama unataka serikali tuweze kuadvertise miradi ya serikali, serikali inaweza ikapeana tenders kuelekea kwa hizi media kubwa kubwa, but mimi niko hapa kwa minajili ya Wakenya. So kitu ambacho ulikuwa unapaswa kuweza kunotice kwamba Rigathi Gachagua yuko tayari kufanya kazi na Raila Odinga ni pale ambapo Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, aliacha kumshambulia kabisa Raila Odinga. Licha kwamba viongozi wa ODM ndio waliweza kumtoa mamlakani Rigathi Gachagua, haujawahi sikia Gachagua akimshambulia Raila Odinga, na badala yake Gachagua anammiminia Raila Odinga sifa, ishara kwamba Gachagua anataka kuweza kusuka mrengo na Raila Odinga na yeye maybe analenga katika uchaguzi wa mwaka 2027, ama maybe anataka kuweza kuungana na Gachagua, waungane na Kalonzo waweze kusupport candidate moja. Yaweze ikawa Kalonzo, yaweze ikawa Raila, yaweze ikawa mtu mwingine tofauti, lakini lengo lao ni kutoa uongozi. Mnaona yale ambayo yanaendelea kutendeka ndani ya serikali. Chama cha ODM kimeweza kusema, unajua aje, endapo Rais William Ruto hataweza kutimiza yale ambayo waliweza kuelewana kipindi ama yale ambayo Gen Z waliweza kuhitaji, kama vile kumaliza ufisadi, kumaliza ukabila, kumaliza overtaxation, kuwapea vijana kazi, kuacha ukabila, kuacha matumizi mabaya ya hela, watarudi mabarabarani kuandamana. Ndio huyu Raila ameweza kupanga mkutano na Kalonzo Musyoka. Ndio huyu Raila ameweza kupangiwa mkutano wa kisiri na Wamunyoro. William Ruto asipobadilisha nyendo zake, wanasiasa wote watamwacha. The likes of Opiyo Wandayi, wale ambao waliingia kwa serikali, the likes of Hassan Ali Joho, the likes of Wycliffe Oparanya, the likes of Beatrice Askul, wako tu pale kwa mkopo. Wanaweza wakaamua muache William Ruto warudi kwenye mrengo wao waunde serikali. Unahisi Raila Odinga, hii information ambayo imeweza kutolewa kwamba amepanga mkutano wa kisiri na Rigathi Gachagua, na vile vile taarifa zingine zimeweza kutolewa kwamba Raila Odinga anapanga mkutano na Kalonzo, na Kalonzo na Raila Odinga, yani Kalonzo na Rigathi Gachagua ni marafiki wa chanda na pete. Unahisi ni kipi ambacho kitaenda kutendeka hapo? Wewe yule mwenye atasema eti kwamba Raila Odinga hawezi akapatana na Kalonzo, let me tell you, yani Raila Odinga hawezi akapatana na Rigathi Gachagua. Let me tell you, Rigathi Gachagua ni rafiki wa Kalonzo. Juzi tuliona Rigathi Gachagua wakiwa na Kalonzo na Eugene Wamalwa kwenye mkutano wa siri. Hebu jiulize, huu mkutano ambao umeweza kusemwa na kituo cha Standard kwamba Raila amepangiwa mkutano na Kalonzo. Kalonzo mwenye wamepatana na Gachagua wakikuwa kwenye ule mkutano, will they fail to discuss about Rigathi Gachagua? They are going to discuss about the 2027 general election. See you in the next video. If you think that William Ruto is going to win 2027 general election, you should visit the next hospital to Mathare. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.